Arrahmani rrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Thumma amma ba'd. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi cha kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam zilizoandikwa na al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Tupo katika mlango wa 16, mlango unaoitwa al-amru bil muhafadhati ala sunna, amri ya kuzichunga, kuzitekeleza na kuzihifadhi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mlango huu tupo kwenye hadithi ya 8 ambayo ni sawa na hadithi ya 163 katika kitabu hiki cha Riyadhus Salihin, mabustani ya waja wema, kilichoandikwa na al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Yaqulu al-muallif rahimahullahu ta'ala: الثامن عن جابر ابن عبد الله رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها وهو يذبهن عنها وأنا آخذ بحجزكم عن النار وأنتم تفلتون من يدي. رواه مسلم. Katika hii hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza kwa njia ya mifano, na njia ya mifano ni katika njia ambazo humfanya mtu anayesikiliza au anayepokea taarifa aipokee katika njia ya uwazi, anaipokea katika namna ambayo inatulia vizuri katika kichwa chake, huku akipata picha halisi ya kile anachokikusudia mzungumzaji. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake cha Qur'ani ametupigia mifano mingi sana. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas daraba Allahu mathalan. Hii yote ni mifano. Mwenyezi Mungu ametupigia mfano wa watu wawili, mmoja kipofu mwingine kiziwi. Ahaduhuma abkam. Mwenyezi Mungu ametupigia mfano wa watu ambao auqada naran, wameokoleza moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mfano wa jabali na Qur'an. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnas. Kwamba Mwenyezi Mungu anatupigia mfano, lau Qur'ani hii angeiweka katika jabali, basi mngeliona lile jabali linavyosambaratika kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Qur'ani Mwenyezi Mungu ameiweka katika kifua chetu. Lakini cha kusikitisha kwamba wenyewe wanadamu wala hatujali wala hatutambui. Mtu amehifadhi Qur'ani, lakini ndani ya kuhifadhi kwake hakuna lolote ambalo Qur'ani ile inamuongoza, na yeye mwenyewe wala hajui katika kichwa chake kwamba kuna kitu adhim, kitu kikubwa ambacho Lau Mwenyezi Mungu angekichukua akakiweka katika mlima wa Kilimanjaro, mlima wa Kilimanjaro, basi ule mlima wote ungesambaratika. Tizama leo unahitajia bomu la aina gani ili kuusambaratisha mlima wa Kilimanjaro? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ningeipeleka Qur'ani hii katika kile kilima, kisingebaki kitu, kisingebaki kitu. Inna aradna al-amana ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Hii yote ni mifano. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akizungumza kwa njia ya mifano, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam naye amekuwa akituambia mambo mbalimbali kwa njia ya mifano ili mambo yaweze kuwa wazi na tuweze kupata picha. Sababu unapoambiwa kwa njia ya mfano, haraka haraka unatengeneza picha katika kichwa chako. Unatengeneza picha katika kichwa chako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii aliyopokea Saidina Jabir, Bwana Mtume anasema mathali wa mathalukum, mfano wangu mimi Mtume na mfano wenu nyinyi wanadamu ninaowalingania, kamathali rajulin auqada naran, ni sawa na mfano wa mtu aliyekoleza moto. Fajaala aljanadibu walfarashu yaqa'na fiha, wakawa nzige na vipepeo au kumbikumbi na vipepeo wanaingia katika ule moto. Yatambulika zile siku zikija siku za mvua, wale kumbikumbi wale tunaita kumbikumbi, huwa wanapenda sehemu zenye mwanga au sehemu za moto. Ukiwasha moto tu basi wanakuja wengi. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wangu mimi na nyinyi mnaowalingania ni sawa na mtu ambaye amesimama pembeni akaokoleza moto, alafu hawa nzige hawa senene, kumbikumbi na vipepeo, kwa kuto kutambua hatari ya ule moto, wakawa wanakimbilia kuingia katika ule moto. Wa huwa yadhubuhunna anha, huku yule aliyokoleza ule moto anawafukuza katika ule moto wale wadudu wasiingie. Anakuja mdudu gani anamfukuza, huyu anakuja anamfukuza, huyu anakuja anamfukuza, anataka wasiingie mle kwa sababu wakiingia wataungua, watakufa. Bwana Mtume anasema huo ndo mfano wangu mimi na nyinyi. Mimi sijakoleza moto, lakini ninaujua moto na nimekuja kuwakatazeni msiingie katika moto, msiingie katika moto. Kila lile ambalo linapelekea kuingia kwako motoni nimekuwa nikilikemea, nimelitolea ufafanuzi, nimetolea mifano ya aina tofauti. Tazama, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtuma mtume aje kutuambia wala taqrabu zina, wala msikurubie zina, innahu kana fahishatan wasaa sabila, hakika huo ni uchafu na ni njia mbaya. Tazama, Allah anaita fahisha, uchafu. Na ukitazama kimsingi matatizo mengi katika maisha ya mwanadamu yanatokana na uchafu. Maradhi tu mengi yanatokana na uchafu. Kipindupindu, sijui dengue, sijui yani kila aina ya maradhi chanzo chake ni uchafu. Mwenyezi Mungu akauita uchafu wa zinaa, akaita zinaa ni uchafu, kwamba hili litakuwa ndani yake ni chimbuko la magonjwa. Katika zinaa utakumbana na ukimwi, utakumbana na kaswende, utakutana na gono, utakutana na hayo yote yanaitwa maradhi ya zinaa, kichocho, maradhi aina tofauti tofauti, ambayo yote haya yamo katika zinaa. Na kwa nini yameingia humo? Kwa sababu zinaa yenyewe ni uchafu, na asili ya maradhi ya mwanadamu huzalika kutokana na uchafu. Wasaa sabilan, lakini pia Mwenyezi Mungu akatuambia hiyo ni njia mbaya, na siku zote ukipita kwenye njia mbaya utatokea kubaya tu kabisa. Njia mbaya yoyote itakufikisha pabaya. Lakini pamoja na mifano na makamio, makaripio yote hayo, bado watu wanaelekea kule kule tu. Bwana Mtume amekataza pombe, amekataza shirki, amekataza wizi, amekataza dhulma, amekataza riba, amekataza Kila kitu vinavyompelekea mtu kuingia katika moto, Mtume sallallahu alaihi wasallam amevipigia mifano na amevitaja kwa uwazi. Lengo lake ni kututoa katika moto. Lakini Bwana Mtume anasema wa ana akhidhukum bihujazikum wa ana akhidhun bihujazikum anin nar, hakika mimi ni mwenye kuishika mikwiji yenu kutoingia katika moto. Yani ametushika Mtume katika viuno vyetu, ameshika mikanda yetu ya nguo ili tusiingie katika moto. Tazama, yani mtu ameshika, anasema nimeshika mikanda yenu ya nguo ili msiingie katika moto. Wa antum tufallituna anni au tufallituna min yadayya, lakini nyinyi mnanipuruchuka, yani mnani, sijui Kiswahili kingine ni nini. Wa antum tufallituna min yadayya, lakini nyinyi mnaniteleza katika mikono yangu. Yani mimi nawazuia, lakini nyinyi mnanitoka katika mikono yangu, mnakimbilia katika moto. Subhanallah, subhanallah. Huu ni mfano anasema Mtume. Ni sawa na yeye ndiyo ambaye anaushika moto, na wanadamu wamekuwa kama kumbikumbi, kama senene, kama nzige, wanakimbilia wenyewe katika moto tu, wanajiingiza wenyewe. Kwa hiyo kila unavyozuiwa kwamba usiingie huku, ndio wewe mtu umeshikamana tu. Ya habibi, kinachokusumbua kitu gani? Mimi bila kuingia kule katika kile kijisakosi chetu au kile mtandao chetu cha kukopeshana na kuna nini, kuna riba humo, kuna matatizo haya na haya, kuna shida hizi na hizi. Hapo unapoenda hausaidiwi kuokoka katika umaskini, unajizidishia umaskini. Unakoenda sio unaenda kutatua tatizo lako, unaenda kuwaongezea watu wengine utajiri. Tazama hivi, ukiwa unaambiwa unakopeshwa milioni 1 uilipe kwa miezi 12, kila unapokuja kulipa uje uwe unalipa na riba ya 3%, riba ya 3%. Haya, tuseme utailipa kwa miezi 10, kila ukienda kulipa 100,000 unalipa na riba 3%. Ukienda kulipa 20,000 unalipa na riba 3%. Hadi ukimaliza deni lako umelipa riba asilimia ngapi? Asilimia ngapi? Zaidi ya 36. Sasa kwenye milioni 1 ukilipa asilimia 36, ina maana umelipa zaidi ya 1,360,000. Sasa wewe umepata faida gani? Hiyo biashara ilikuwa na ukubwa upi? Sana sana umejiingiza katika dhima kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulichokichuma, ulichokipata, ulichowekeza, ulichoweka, vyote vimekuwa katika mansha su, mambati su, ili za ubovu ndani yake hakitomea chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah hathamini kitu chochote katika hayo uliyoyachuma katika hii mali ambayo asili yake ni haram. Mpendwa mtazamaji, haya ni mathal, hii ni mifano anayoipiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupate mapumziko mafupi, na baada ya mapumziko tutaendelea na kipindi chetu.